Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Osha nguo zake biyadaihi, kwa mikono yake mwenyewe, lakini anayafanya yale khashiyata an tataadha zaujatuhu, kwa kuogopea asije kaudhika mkewe. Maana mkewe kishamwambia, mimi nguo za mama yako sifui, naweza fua mwenyewe, mimi sikuja hapa kumfulia Yesu, mimi si yaya hapa. Sasa huyu bwana anayafanya mazuri yale, lakini anamuogopa mkewe kumudhi. Min khidmatiha, katika jambo la kumtumikia mama yake. Falamma mata, alipokufa kijana huyu, laqiya Allaha, alikutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadbanun, Mwenyezi Mungu akiwa juu yake kijana huyu amekasirika makasiriko makubwa. Malaika wanayajua yale mema yake anayoyafanya, yaliyo ndani ya moyo wake hawajui malaika. Wanamuona jalla jalaluhu amekasirika naye. Qalat almalaikatu alkatibuna, wakasema malaika waandishi wa amali njema, ya rabbana, e Mola wetu, ma alimna minhu illa khaira, huyu kijana sisi hatutambui jengine kwake yeye isipokuwa kheri tupu. Falimadha laqitahu wa anta alayhi ghadbanun, kwa nini basi umekutana naye hali ya kuwa wewe juu yake umeghadhibika mno? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika kwa kuwaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, ndiyo nimeghadhibika kwa sababu mimi nayajua msiyoyajua nyinyi, na nitakwambieni siri ilivyo. Innahu, hakika kijana huyu, kullama qaddama laha ta'amaha, kila alipokuwa akimpelekea mama yake chakula chake, au ghasala laha thiyabaha, au akamfulia nguo zake, tawajjaha ilayya, huyu kijana alikuwa akinielekea mimi na kuniomba, qailan, huku anasema kimoyomoyo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, khudhha, hebu mchukue kiumbe chake utaabani tena huyu, wa arihni minha, na unistareheshe na kunipumzisha mimi. Nataka kustarehe na mke wangu, nafasi sina, hichi kikongwe kichukue tena ikawa basi. Mamake aliteseka, akakubali kukaa na njaa ili mwanawe asome. Alipomuona tu mwanawe anahangaika na maradhi, mama mtu akaanza kuteseka sana, wapi atapata matibabu mwanawe? Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mtoto anaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mchukue huyu, wa arihni minha, na unipumzishe mimi na yeye. Min ajli hadha, kwa sababu hii, ghadhiba Allahu alaihi, amekasirika Mwenyezi Mungu sana juu ya binadamu. Hapa ina maana katika sharti ya kukubaliwa mtu ibada zake kama ibada ya sala, sharti imeondoka, imetenguka, na Mwenyezi Mungu akubali tena, kwa sababu ameondosha mtu tauhidi almuamalati, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika matendo mema ya kuwatendea wazee wake, amevunja mpaka ule. Taalau ila ummahati buyutina, sogeeni tena tuyazungumze mambo yanayowafika mamama katika majumba yetu. Kaifa asbaha aluququ, kwa kiwango gani imepambazukiwa kuasiwa wazazi wawili. Wa kaifa sara aljuhudu, na kwa kiasi gani imefika kupingwa amri za Mwenyezi Mungu kuhusu habari ya wabilwalidaini ihsana, hususan hasa hasa mambo haya yanapatikana baada an yatazawaja ibnuha, baada ya kuoa mwanawe mwanamme huyo mama. Kwa hakika anapata tabu sana mama mtu, aghlab, mara nyingi tuqta'u al-arhamu, Hukatiliwa mbali koo, ikawa hazijulikani tena kwa sababu ya mwanamke. Na Mtume anasema ma taraktu ba'di fitnatan fi dunya illa nisa, sijaacha mimi nikiondoka duniani mtihani mkubwa sana ala rijali, dhidi ya wanaume, minan nisai, kuliko wanawake. Watafika kudharau wazazi wao kwa sababu ya mwanamke. Tuqta'u al-arhamu, hukatiliwa mbali koo. Wa idha jaathu litazurahu, mama yake mtu kama anakuja kumtembelea nyumbani mwanawe, maana yeye hapiti, inabidi mama mtu amfuatie yeye sasa. Fi baiti zauja, katika ile nyumba ambayo anaishi mkewe, akipiga hodi mama mtu, abati zaujatu an taftaha laha baban, anakataa kabisa yule mwanamke kumfungulia mama yake mumewe mlango, au tarudda laha jawaban, au angalau kumrejeshea jawabu tu, kumwitikia anapomuuliza. Anaona ameingia pale kiumbe mbaya sana, anamfanya kama mke mwenziwe. Anafika wakati mpaka anamuonea wivu na kumdhania mama mwenziwe kwamba labda anafanya fiili mbaya na mwanawe mwanamume. Mamama wanaingia katika tabu kubwa. Alafu akitoka pale mtu anaingia msikitini anaswali, na kumbe mama yake amemtosa katika balaa moja kubwa. Hapa katika sharti hii Mwenyezi Mungu akubali ibada ya mtu. Inna rajulan min dhawil yasari, hakika kuna bwana mmoja katika watu wenye wepesi wa maisha, wasaati, na mwenye wasaa mkubwa. Kana matbu'an mansiban, alikuwa ni mtu mwenye kufatwa fatwa sana na watu kwa sababu ya mansibi yalionayo ya mali. Min manasibi dunia, katika sehemu ya hadhi za kidunia. Kwa hivyo anafatwa fatwa na watu wanamuombaomba kila wakati, ana marafiki wengi kwa sababu ya kitu alichonacho. Fagharrathu duniyahu, bwana huyu ikamkhadaa dunia yake. Wa kana yaishu maa zawjatihi wa ummihi, na alikuwa anaishi kwa pamoja na mkewe na mama yake mzazi, nyumba moja. Mama mtu akajiona kwamba mimi sasa nastiriwa na mwanangu, kimfaacho mtu chake, bila shaka sasa nitapata kivuli changu, nimo ndani ya nyumba ya mwanangu. Ala wa usibat ummuhu biljununi, mara umri umekuwa mrefu, maskini yule mama akapatwa na maradhi ya ugonjwa wa akili, akawa mwendawazimu. Fakanat, basi katika ugonjwa ule wa akili akawa huyu mama takumu min al-laili, ananyanyuka kitandani usiku wa manane, watoto wamelala, ndo mgonjwa, hana akili, anayaona mwenye yale anayoyaona kwenye akili yake anamfanya asilale, apalaliki, anainuka. Akiinuka watasihu, anapiga makelele makubwa, na anayoyasema hayajulikani, maanake ni mambo ya mgonjwa wa akili. Siku moja, faqalat lahu zawjatuhu, mkewe akamwambia mumewe, waqad wadaat rasaha, na kavizia ile mwanamke wakati amekiweka kichwa chake amama raasihi, mbele ya kichwa cha mumewe, ala wisadatin wahida, wakiwa juu ya mto mmoja wa kulalia. Akaona nafasi hii hapa sasa hivi ni silaze damu, ikabidi akamwambia mumewe wakati wako pamoja sambamba juu ya kitanda, kichwa cha mke anafanya deko kiko mbele ya kichwa cha mumewe kwenye mto mmoja. Anamwambia mumewe sasa kwa sauti nyororo, sauti anayoijua, sauti ya mtego. Kwa mumewe akitamkia sauti kama ile lazima mtase amtie baroni. Akamwambia, hal sanadhallu fi hadha shiqa, anamwambia mume wake kwamba na suala moja nataka kuulize, Mume anamwambia uliza 100, moja nini? Wewe uliza 100, unasemaje? Akamwambia hal sanadhallu fi hadha shiqa, hivi sisi tutaendelea kudumu siku zote katika shakawa hii na tabu hii? Min ajli ummik, kwa sababu ya mama yako huyo, mpaka lini? Mimi nakuonea huruma mume wangu, unarejea kazini, kazi zako nzito zina tabu, unatumia akili sana muda mrefu, halafu wakati wa kupumzika huyu bibi anainuka usiku wa manane anapiga makelele, hapalaliki tena panakuwa. Je, mume wangu, mpaka lini mambo haya? Hebu niambie mwenyewe. Na sio wewe tu, na mimi silali vile vile, zogo limekuwa kubwa. Faqala laha, yule bwana imani yake kwa mama yake bado kubwa na nzito, akamjibu mkewe akamwambia, wa madha afalu bi ummi, mimi nitafanya nini na yule mamangu mzazi? Nifanyaje mimi? Afu mgonjwa wa akili. Qalat lahu, mwanamke akamjibu mumewe akamwambia, ufanyeje? Unanichekesha, la kulifanya ulijue. Unataka kunionyesha uzembe na upumbavu wa mwanamume mzima. Tunateseka siku zote hapa, siku manane hapalaliki, alafu unasema tufanyaje? Vipi tufanyaje? Huna la kulifanya we? Akamwambia nifanye nini na huyu mamangu mzazi mimi? Akamwambia, sikiliza, mimi nitakupa njia. Innaha tas'adu ila sath, mama yako usiku wa manane anapanda anakwenda juu kwenye varanda ya tano, kula yaumin, kila siku anapiga makelele kule, anaimba. Utafanyaje vipi? Fasad waraaha, panda na we nyuma yake kinyume nyume, asijue. Utafanyaje vipi? Mvizia anapanda juu kileleni kule, panda nyuma yake kidogo kidogo hivi, nyatia nyatia. Thumma, kisha baada ya hapo, ikdhifha, msukumilie mbali na alfa saba kwa alfa tano kule, min fawqi sathi, wakati yuko juu ya varanda juu kule. Utafanyaje vipi? Huku mwanamke akiwa na deka na uzuri wake, kajipamba na kila aina ya manukato, ameweka kichwa chake kwenye mto mmoja na mumewe, anazungumza habari ya mama yake yule mumewe, yani mkwewe, na anamfundisha mumewe la kumfanyia mama yake. Haya ndiyo mambo walionayo mamama majumbani, hasa mtoto akifika kuoa, balaa kubwa inakuwa anasahau kila kitu na anachukua plot na plani anazopewa na mwanamke sasa dhidi ya mamake mzazi. Mwanamke pengine anakwenda ugangani na waganga kama unavyojua, yataalamuna ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji, kitu ambacho amejifundisha ni kutenganisha baina ya mtu na mkewe, mtu na mama yake, mtu na nani wake. Kazi yao ni hiyo tu. Atamwambia chukua maandishi haya na kuandikia maandishi haya, utapolala weka chini ya mto, lala nayo hivi, utakachokiona usingizini njoo niambie. Shetani tayari kishapaliliwa pale. Shetani anamuonyesha kwamba ubaya anao mamake mzazi. Hivi watoto wote anaowazaa ni kwamba hakai hata mtoto mmoja, ni mama yake ndio mwenye kuwaua. Ndio shetani kazi yake hiyo. Akishapata mwanya, ukimshamtawalisha basi umekwisha. Matokeo yake anakubali mtu fitna ile kuwa mama yake ndio mbaya, ndio anomdhuria wanawe. Basi mwanamke anamwambia utafanya nini? Huyu mama yako anapanda kila siku ghorofa ya 5 kwenye sehemu ya paa, varanda iko hivi, wewe panda nyuma yake, na ukifika pale juu hapana kungojea jengine, unamvizia vizia pale, msukumilia mbalini, ikdhifha min fawqi sath, msukumilie mbali juu ya paa kule, na usiogope kitu. Fala yadri, hakuna atakayejua bimautiha, kwa kifo chake mama yako, ahadun, hata mtu mmoja. Usiku wa manane atajua nani? Wadaratil fikratu, zikaanza kuzunguka fikra, fi rasi ibniha, katika kichwa cha mwanawe yule bibi.
Fikra zinakwenda sasa, zinasema kwamba ayurdhi zaujatahu, hivi ndo amridhishe yule mkewe, au yurdhi ummahu, au amridhishe mama yake mzazi. Zinagongana fikra sasa. Ayurdhi ummahu wa yughdhibu zaujatahu, amridhishe mama yake na kumkasirisha mkewe. Am yurdhi zaujatahu wa yughdhibu ummahu, au amridhishe mkewe na kumkasirisha mama yake. Siraun anifun, ilikuwa ni miereka mizito ya mapambano kwenye kichwa, ugomvi mkubwa, akili yake inagombana sasa. Ugomvi huu jaalahu yatafallalu min dawamihi, ugomvi ulikuwa unakoroga katika bongo lake, anifata alharaka, kwa namna ya uzito wa mtikisiko, mpaka akawa hawezi kula, hawezi kukoga, hawezi kulala, hapati usingizi. Sasa anafikiria lipi la kufanya katika mawili haya. Wa akhiran, na mwishowe, hadahu shaitanuhu, akamuongoza shetani, an yutia zauja, kwa bora amtii mkewe, wa yukdhifu bil ummi min allin, na amsukume mamake mzazi kutoka juu, ghorofa ya tano. Kwa hivyo hili ndo jambo lilochaguliwa sasa, maamuzi yakawa ni haya. Wasaidatil ummu, mama mtu kufika saa zake usiku wa manane akapanda juu, maskini mgonjwa wa akili, kaadatiha, kama kawaida yake. Wasaida waraaha, mtoto wake mpenzi ndo huyo huyo mwenyewe akapanda naye nyuma yake, ni plan aliopewa na mkewe. Wasaida waraaha, akapanda nyuma yake kwa kunyemelea nyemelea asimsikie. Na matokeo yake baada ya kupanda juu, thumma ramaha, kisha kamrembelea mbalini, min ad-duri al-khamis, katika ghorofa ya tano. Fanazalat, mama mtu kateremka, anakuja wambu wambu, la talwa ala shay'in, hakuna chochote ambacho kitamzuia chini, moja kwa moja mpaka barabarani. Kufika pale kwa hakika mshindo ulikuwa mkubwa, lakini usiku mkubwa manane, kudata katika ardhi, amekufa mama mtu pale pale, hakuwa na dakika hata moja ya kutweta. Huku mtoto mtu na mwana na yule mkeo wamekazana kwamba wana msiba mkubwa, huyu mgonjwa wa akili amepanda varanda na hivi na hivi, kenda kajitupa kule kateleza, ikabidi msiba mkubwa, watu wamekusanyika. Lakini Mwenyezi Mungu amemstiri mja wake, alizikwa siku ile ile. Mazishi yakuchukua muda, kifo kilikuwa cha huzuni kubwa, na aliyeonekana zaidi mwenye huzuni ni mke wa yule bwana. Analia sana, hanyamaziki, analia kwa kwikwi, anafika mpaka karibia kuzimia kwa kulia, kafiwa na mkwewe. Plan kumbe kaitoa yeye. Na yule mtoto mwanamume maskini tayari kwenye moyo wake mna vitu vinakwenda vikubwa vigumu sana, lakini ilibidi ashirikiane naye mkewe kwamba tusijitokeze hapa mpaka tukajulikana kwamba sisi tumefanya hivi. Mazishi yakafanyika na watu wanakuja kuazi, na taazia zenyewe ni taazia za uzushi kabisa, mwanamke anaziendeleza. Wakajipanga kwa ajili ya kuja watu kuwaazi na vyakula, mabusati, maghasia na nini na visomo, kwa sababu mwanamke alikuwa si mtu wa ibada, si mtu wa dini, si mtu wa mwendo wa Mtume. Na mwanamke akatekwa, hana say, hana lolote la kusema, ni kwamba amri anatoa mwenyewe bibi. Walakin awraqa alqadhiya, kuna nyaraka za maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Nyaraka hizi aradat ala adilin la yadhlim, ziko katika pahala pa uadilifu, hazidhulumu. Matatil ummu, mama alikufa kwa hakika. Wa yawma tamutu al-ummu yunadi munadin min qibali llah, Na siku anapokufa mama yake mtu hutangaza mtangazaji akiwa katika upande wa Mwenyezi Mungu ametumwa tangaza hivi. Tangazo linasema matat allati kunna nukrimuka liajliha, ameshakufa leo yule ambaye sisi tulikuwa tunakukirimu wewe kwa ajili yake yeye. Hayo ulikuwa ukiyapata yote kwa sababu ya mama yako. Je, leo keshakufa yule ambaye matat allati, amekufa leo bibi ambaye kunna nukrimuka, tulikuwa sisi tunakukirimu wewe, liajliha, kwa ajili yake. Sasa fa'mal saliha, jitahidi mwenyewe ufanye mema, ili nukrimuka liajlihi, sisi tuendelee kukukirimu kwa ajili ya wema huo. Lakini ule wema uliokuwa wa bure ukiupata wewe takrima ni mama yako, sasa hayupo tena sasa hivi. Milango ya riziki sasa imekatika, imefutwa, imefungwa. Sasa itakubidi uhangaike mwenyewe peke yako, mama hayupo. Fanya wema sasa, tuendelee kukukirimu mja liajlihi, kwa ajili ya wema huo. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka kubwa, ufalme mkubwa. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka nyingine. Maktubun ala babiha, kwenye mlango wake imeandikwa maandishi. Maandishi hayo yanasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, na tutaweka mezani ya haki na uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun, wala haitudhulumiwa nafsi yoyote, shaia, kwa lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama chembe aliyoifanya ya amal ni punje ndogo sana ya khardalin, ataina biha, tutaileta amali ile. Wakafaa bina hasibin, na inatosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu kila kitu. Seuzi mtu kumsukuma mamake mzazi katika ghorofa ya 5, inatosha sisi kila kitu tunakihesabu, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura Al-Anbiya aya nambari 47. Matatil ummu, mama mtu akafariki dunia kwa kusukumwa na mwanawe, kwa kumsikiza mkewe. Wama ahadun ya'lamu man alladhi amataha, kweli kabisa pale mtaani hakujua mtu yoyote, hakujua ni nani ambaye kamuua. Wa sababa wafatiha, wala haikujulikana sababu ya kifo chake. Je, ni ajali kweli kaanguka au kuna kitu cha makusudi kimefanyika pale? Lakini idha kunna la na'lamu, ikiwa sisi viumbe hatujui, fa inna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua. Mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu pale unapojiona una uwezo. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, dhulma hurejea mwisho wake kwenye majuto. Tanamu ainaka, yanalala macho yako bukheri, kumbe walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa yuko macho usiku wa manane. Yad'u alaika, anakuombea dhidi yako maapizo mabaya. Wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu halifumbi halilali, wakati wote akisikitika aliyedhulumiwa, Mwenyezi Mungu yupo macho. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami. Na Mtume anasema ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Walau kana kafira, hata kama aliyedhulumiwa ni kafiri, fa alaihi kufruhu, ni juu yake mwenyewe kafiri wake. Ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwani hakuna baina ya dua hiyo na baina ya Mwenyezi Mungu kizuizi cha kuzuia, inakwenda moja kwa moja. Wayastakbiluha Allah, anapokea mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hakika, na akipokea anasema Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumwambia aliyedhulumiwa, wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu zote na utukufu wangu wote, la ansurannaka walau ba'da hinin, mimi nitakunusuru mja wangu japo kwa baadaye kidogo. Hiyo ndiyo hali ilivyo. Tanamu ainaka, yanalala macho yako. Ya man gharratka quwwatuka, Ewe yule ambaye umekudanganya, zimekudanganya nguvu zako. Falimadha stahkamat fika shahwatuka, kama una nguvu kweli, kwa nini basi yakachukua hatamu matamanio yako yakawa yanakuendesha mbio, yanakuamrisha mambo mengine hayaifai kuwa nayo wewe, yaani si kibinadamu, hasa kwa mtu kama mtu mwenye akili yake, lakini matamanio ndo matamanio yanampeleka mtu mbio. Nguvu ziko wapi sasa ikiwa matamanio peke yake yanampeleka mtu mbio? Wa idha gharraka ghinaka, na utakapokudanganya utajiri wako, farzuq ibadi yawman wahida, hebu nruzukie waja wangu basi kwa siku moja tu. Ya man gharraka sultanuka, ewe yule ambaye umekudanganya ufalme wako. Ya man gharraka jahuka, ewe yule ambaye umekudanganya jaha yako na kipaji chako. Ya man gharraka junduka, ewe yule ambaye umekudanganya majeshi yako ulionayo ya kulinda mwili wako. Imna almaut, kama unaweza, kama una walinzi wazuri zaidi, basi zuia mauti. Kama kuna walinzi kweli kweli, hasa kuaminika, marksman hawakosi silaha kupiga, basi imna almauta, zuia mauti. Idha nazala bika, wakati yatapokuwa tayari mauti yamekwisha kuteremka kwako. Anta abdun dhaifun, lakini wewe ni mja uliokuwa mnyonge. Wa hufnatun min aturabi, na wewe ni kigao kikofi tu cha mchanga. Tudasu bil aqdami, ambacho kinakanyagwa na nyayo za binadamu. Fakaifa tatakabbaru ala alwahidi dayani, vipi basi watakabari juu ya yule mmoja aliyemlipaji wa amal za viumbe. Kwa yule kijana aliyepanda ghorofa ya tano na kwa mawazo ya mkewe na kumtii na kumsukuma mamake mzazi, siku hazikupita nyingi kwa hakika. Wajaat hisatu hisabi, ikaja sasa sehemu ya hisabu yake kutaka kulipwa na Mwenyezi Mungu sasa. Wala budda min alhisabi, na hapana budi, hisabu ipo tu, na wakati mwingine inaanzia duniani hisabu kulipwa. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hayacheleweshi kukungoja mpaka akhira, pale pale duniani. Wa usiba alibnu alladhi rama ummahu, sasa ikawa zamu yake kijana akafikwa na yeye aliyemrembea mama yake ghorofa ya tano, akafikwa na nini? Biljununi, na wazimu ule ule au kuliko ule ambao alikuwa nao mama yake. Sasa akili yake kaharibika. Hisatul hisabi, hii ni hisa maalum ya hisabu, kulipwa vile vile ambavyo mtu kafanya. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya kama upendavyo, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo kile kile ambacho wewe unapima watu kuwafanyia, basi na wewe vile vile utapimiwa kipimo kile kile. Hisatul hisabi jaat. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usije ukawa na dhana mbaya mja wangu kumfikiria Mwenyezi Mungu labda kasahau na vitendo wanavyofanya madhalim, usidhanie kabisa, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu ana subira kubwa. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, Mwenyezi Mungu anawangojea tu waifikie siku ambayo yatakodoka macho ya binadamu kuangalia mambo ya ajabu wasiodhania kwamba itakuwa hivyo. Wa fi nafsi almakani, katika pahala pale pale ghorofa ya tano, saida ila sathi, yule kijana na yeye vile vile sasa akiwa ni mgonjwa wa akili akapanda kwenye ile paa na kwenye varanda ile. Wajaathu naubatul junun, ikaja lile lepelepe la ugonjwa wa akili, akaanza na yeye vile vile sasa kuleta ile ugonjwa wa akili. Manake mgonjwa wa akili anazungumza na akili yake, anatumwa na mambo kuyafanya na hana kusita. Akishatumwa tu mgonjwa wa akili afanya vile vile. Vua nguo, anasema sam'an wa ta'an, hataki iko nani. Kamata jisu, mshindilie nalo fulani, basi naam, madam katumwa na akili hivyo hivyo, yeye anakuwa sasa kama robot kati wa umeme na anafanya kama anavyotaka mtu. Akili ifanye kazi tena. Utukufu wa binadamu katukuka kwa akili yake, ikiondoka hiyo basi tena, kuliko mnyama, kuliko shetani, kuliko yoyote.
Sasa yuko juu kule kapanda na yeye, faalqa binafsihi min ad-duri al-khamis, akajiachia, hakuna alomsukuma yeye. Sasa akajiachia nafsi yake kutoka kwenye ghorofa ya tano. Wasakata maitun, akaanguka chini na yeye kafa. Min nafsi lmakani, katika pahala pale pale alipomsukumia mamake mzazi. Min nafsi lmakani alladhi matat fihi ummuhu, lakinna ummahu, lakini angalau yule mama yake matat wadufinat fi nafsi lyaumi, alikufa na kuzikwa siku ile ile, Mwenyezi Mungu akamstiri. Ama huwa, ama yeye, fadalla murmayan ila an athara alaihi nnasu, alibaki pale chini mpaka watu kuja kugundua harufu mbaya, sijui siku ya ngapi, mbona pananuka hivi hapa, kumbe pana maiti chini uwanjani pale. Inna Jibrila habata dhata yaumin ila nabii sallallahu alayhi wasallam, Malaika Jibrili kateremka siku moja kwa mtume Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi upendavyo, iko siku utakufa. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya upendacho, hakikisha kwamba utalipwa, na kulipwa kwenyewe huenda ikawa duniani wakati mwingine. Wa ahbib man shi'ta, na mpende umpendaye, fa innaka mufarikuhu, iko siku utatengana naye. Si yule mwanamke kamtomeza mtu kumua mwanawe, yeye kampata mume na mume kishatoka naye vile vile, na yeye kamkosa vile. Wa ahbib man shi'ta, na mpende umpendaye, fa innaka mufarikuhu, hakika iko siku moja utatengana naye. Wa'lam bi anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, na ninapenda ufahamu utukufu wa mwenye kuamini ni kisimamo chake usiku kuzungumza na Mola wake. Wa izza almu'min, na hadhi ya mwenye kuamini istighnauhu anin nas, ni kule kutosheka yeye na yale walionayo binadamu, akatosheka na kile cha halali ambacho Mwenyezi Mungu amempa yeye. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kumgundua watu maiti yake yule kijana, akhadhuhu, wakamchukua sasa. Maiti ishaharibika, imeoza, imetoa harufu mbaya, mpaka yule aliyemshawishi kumuua mama yake alikuwa hajui kama mumewe kishakufa au kapotelea wapi. Kwa maana kuharibika kwa akili yake tu, mwanamke amemkimbia, hana haja naye. Kachukua alichokichukua, mali chongo nzima kajiokotea, hana akili mumewe, kafa katika hali hiyo. Akhadhuhu ila aina, sasa watu maiti yake wanaichukua wanampeleka wapi? Akhadhuhu ila mahkamati al-adl, wamemchukua sasa wanampeleka kwenye mahakama ya uadilifu, al-ilahiyati al-kubra, mahakama ya Mwenyezi Mungu iliyo kubwa, allati, mahakama ambayo ukitokeza tu pale mahakamani, kutiba ala babiha, pameandikwa mlangoni, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usimdhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na vitendo wanavyofanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, hakika Mwenyezi Mungu anawacheleweshea tu, liyaumin, waifikie ile siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakodoka katika siku hiyo macho, muhtiina, wanakwenda mbio nyingi kama katiwa engine binadamu, muqni'i ruusihim, vichwa vikiwa juu juu, wanaogopa hata kutazama mbele wala chini, juu kuna mambo yameharibika mbinguni. Muqni'i ruusihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, hawawahi hata kupepesa jicho. Wa afidatuhum hawau, na nyoyo zao zikiwa nyeupe nyepesi, hazina mazingatio ya jambo lolote, kama ilivyokuja aya hiyo katika Surat Ibrahim kwenye aya nambari 42 mpaka aya nambari 43.
Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu watukufu wa Islam, yaqulu alhabibu almustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, ijtanibu sab'a almubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kuangamiza. Kuangamiza kwa maana inamwangamizia mtu mema yake aliyoyafanya, hata kama kuna swala gani. Ndio tukasema katika sharti ya tatu miongoni mwa sharti za kukubaliwa sala, walam yabit musirran ala ma'siyati, wala hakukesha juu ya kuendelea na kuniasi mimi, hapo nitaikubali swala. Hivi hivi tu sikubali. Akidhani kama wasemavyo wengine duniani, dini na dunia, ya kwamba unafanya ibada halafu baadaye una uwanja wa kumasi Mwenyezi Mungu, abadan, hakuna malipo kwa hakika. Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqati, ogopeni mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu hakika hubaki na kitu, mema yote yanapotea. Wasihru, na jambo la uchawi. Wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harrama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, illa bilhaqi, illa kwa haki ya kuuawa kama inastahiki kuuawa. Wa aklu riba, kula riba. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatima. Watawalla yauma zahfi, na kukimbia mtu akatoa mgongo siku ya mapambano ya jihadi baina ya Waislamu na makafiri. Wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwazulia uongo wa zinaa wanawake wema waumini walioghafilika wasioyajua mabaya hayo ya zinaa. Ma kana almuslimu yadhunnu, kwa hakika hakuwa muislamu anadhani katika akili yake, anna aljahala, kwamba ujinga bilmuslimina, kwa waislamu, qad wasala ila hadha alhaddi, unaweza kufikia mpaka kwenye mpaka kama huo, kuwa mwanamke anaweza kumwambia mumewe amue mamake, halafu yule mume akachukua hatamu zile. Hawezi kudhani muislamu kwamba muislamu mwenziwe anaweza akafikia pahala penye ujinga kama huo. Ni kitu ambacho hakiingia akilini, lakini hayo mambo yapo duniani. Walakin idha urifa sababu, lakini itakapojulikana sababu gani ya kufikia waislamu katika ujinga huo, basi batala la ajabu, ile ajabu inabatulika, haipo tena. Sababu ni nini? Sababu waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha akajiondoa na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ikawa yeye kwenye Qur'ani hayumo, ikawa yeye kwenye kusoma maneno ya Mola wake hayumo, yupo tu duniani tu. Mwenyezi Mungu anasema waman yashu an dhikri rahmani, na mwenye kujiondoa akajiengua katika utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nini Mwenyezi Mungu anafanya kwa mtu huyo? Nuqayyid lahu shaytanan, tunamfunganisha naye pamoja sheitani. Shetani huyo anaweza kuwa wa kijini na shetani huyo anaweza kuwa wa kibinadamu, na anaweza kuwa ni yule ambaye analala naye kitanda kimoja, yeye akajiona kwamba ana mke, kumbe shetani, na akajiona kama ana mume, kumbe shetani. Hii aya watu waisikilize kwa makini na waipe uzito unaostahiki katika kuielewa. Ni mambo tulionayo ndani ya maisha ya kila siku. Vipi? Waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, hana nafasi hata kusikiliza Mungu anasemaje kwa muda saa moja tu, hana nafasi. Hatari iliyopo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema ukijiondosha pale kama hapo, nuqayyid lahu shaytanan, sisi tunamfunganisha naye pamoja shetani, fahuwa lahu qarin, tahamaki anakuwa ndo rafiki yake mpenzi. Wa innahum, na hakika marafiki hao, la yasuddunahum ani sabil, wanawazuilia na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa, lakini wapi, washagubikwa. Wayahsabuna, na wenyewe wanadhani, annahum muhsinuna, kwamba wao wanaoyafanya ni mazuri, yako sawa sawa tu. Hata kama anatomezwa kumuua mama yake baba yake, anaona kwamba ndio sawa hii.
Wayahsabuna annahum muhtadun, wataendelea watu na marafiki wao hao wabaya, hatta idha jaana, mpaka atapotujia sisi mtu huyo, qala, atasema sasa kumwingia rafiki yake aliyompoteza, atamwambia huku anagombana naye, atamwambia ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, ya laiti ingelikuwa kuna uwezo wa mimi na wewe ikawa masafa yetu yako katika mashariki mbili, hatukukutana. La, anajuta sasa. Na yule ndo alikuwa akimsikiliza. Qur'an ilikuwa iko nyuma, hadithi ya Mtume ilikuwa iko nyuma, anamsikiliza shetani wake akimwambia kwamba hapana kusali, kusali nitakuua, nataka utumie ulevi wewe, nataka basi, anamtii tu basi. Lakini hata idha jaana, mpaka atapotujia sisi, qala, atasema sasa, ya laita baini wa bainaka, ya laiti baina yangu mimi na wewe, bu'da almashriqaini, kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili. Kumbe wewe fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe, sikukujua mimi wewe kama utafika kunitumbukiza pale kama hapa mimi. Fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe. Mwenyezi Mungu anajibu sasa, walan yanfa'akumul yawma, na wala haitonufaisha kwenu nyinyi leo, hata mkigombana vipi, majuto hayo upuzi mtupu. Walan yanfa'akumul yawma idh dhalamtum, kwa kuwa nyinyi mshadhulumu nafsi zenu. Hukumu iliyoko sasa ni moja tu, annakum fil adhabi mushtarikun, kwamba nyinyi kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu mtashirikiana pamoja kama mlivyoshirikiana duniani kwa urafiki mkubwa, na sasa kuweni tena marafiki katika jahannam vile vile. Mtu na mkewe wamemuua maskini mtu mgonjwa wa akili. Mwanamke anamtomeza mumewe alizuie jambo la maudhi la kupigiwa kelele la mgonjwa wa akili kila siku. Anasema nitafanyaje mimi kwa mama yangu? Anaambia nini? Hujui la kulifanya we? Huyu mama yako anapanda kila siku mpaka ghorofa ya kadha, anakwenda usiku wa manane, anapiga makelele kule. Kwa unaonaje ukapanda nyuma yake kinyume nyume? Kisha ukamvizia pale, hana habari, ukamsukumilia mbili ghorofa ya tano. Atajua nani kama ameua wewe? Angalau tupumzike, balaa hili, adhabu moja kwa moja, hatulali na hivi. Maskini anatekeleza wadhifa ule aliopewa na mkewe. Matokeo yake Mwenyezi Mungu anamlipa duniani ugonjwa ule ule, anakuja kumpa naye vile vile.